Asante sana ndugu waandishi wa habari. Leo tumewaita tuweze kufanya alau uchambuzi wa bajeti na masuala mengine ambayo ni muhimu katika nchi yetu. Bajeti ya mwaka wa 2022/23 ni bajeti ya pili ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa tarehe 18 Machi 2021 kufuatia kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Wakati Rais Samia anaapishwa, maandalizi ya bajeti ya mwaka jana 2021/22 yalikuwa yanakamilishwa, na tayari tarehe 11 Machi 2021 Waziri wa Fedha alishawasilisha bungeni mpango wa maendeleo ya taifa na ukomo wa bajeti ya serikali ya mwaka huo wa 2021/22. Hivyo basi, hii bajeti ya mwaka 2022/23 ndio ya kwanza ambayo maandalizi yake yote yamefanywa chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini wakati bajeti inasomwa bungeni baada ya Rais Samia kukamilisha na kusambaza filamu za Royal Tour yenye lengo ya kuitangaza Tanzania, kuvutia watalii na wawekezaji waje Tanzania, pamoja na mafanikio ya filamu ya Royal Tour, taarifa za matukio ya uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu yanayotokea dhidi ya Wamasai, jamii ya Wamasai wa Loliondo na Ngorongoro, yanaathiri vibaya malengo ya Royal Tour. Kuheshimu na kulinda haki za binadamu ndiyo msingi wa malengo endelevu ya maendeleo. Ulinzi wa mazingira Ngorongoro ni jambo muhimu na jambo ambalo limeelezwa na wadau wengi wakiwemo UNESCO. Ni jambo muhimu la maendeleo yetu na kizazi kijacho. Lakini muhimu, ulinzi mzuri wa mazingira unapaswa kuwa shirikishi wa jamii inayohusika na kulinda haki zao za msingi. Kwa taarifa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari hasa vya nchini Kenya, kuna Watanzania wa jamii ya Kimasai ambao wamejeruhiwa vibaya katika zoezi la kuweka mipaka eneo la Loliondo. Pia kuna taarifa ambazo zimethibitishwa kwamba askari mmoja ameuawa kwa kupigwa mshale. Katika hali hii, ni vyema zoezi hili likasitishwa kwa sasa, uchunguzi huru ufanyike kuelewa kadhia hii na kuchukua hatua dhidi ya waliosababisha uvunjifu wa haki za binadamu. Na hatua kwa hatua tuweze kuweka utaratibu shirikishi wa ulinzi wa mazingira. Ulinzi wa mazingira muhimu, lakini uendane na kuhakikisha kwamba unakuwa shirikishi wa jamii inayohusika na kwamba haki za binadamu zinalindwa. Mazingira ya Ngorongoro ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini ulinzi wake uweze kuwa shirikishi na vile vile haki za binadamu zisivunjwe. Mtazamo wa sera za Rais Samia. Wakati analihutubia Bunge kwa mara ya kwanza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia alionyesha kutambua umuhimu wa sekta binafsi katika nafasi ya kukuza uchumi. Alieleza na nanukuu hotuba yake, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Mwisho wa kunukuu. Alisisitiza wito wake Wa kujenga dirisha moja la mfumo wa kutoa huduma kwa mtandao na kuendeleza kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kwa kutambua kuwa wao ndio kiini cha ukuaji wa uchumi. Kwa kudhihirisha hilo, pamoja na mambo mengine, serikali tutashirikiana na taasisi ya sekta binafsi kuanzisha mfumo wa kupokea na kushughulikia changamoto za wawekezaji kwa njia ya mtandao. Mwisho wa kunukuu. Rais Samia alieleza wazi kuwa mradi wa kusindika gesi asilia LNG mkoani Lindi umechukua muda mrefu, hivyo tunakwenda kumaliza majadiliano ili mradi huu uanze kutekelezwa. Rais Samia pia alieleza sera zake zitajikita katika kufanikisha kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Eneo moja linalomgusa sana ni kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto. Alieleza na nanukuu, "Nilipokuwa makamu wa rais nilizindua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama ili kutilia mkazo uwajibikaji wa wadau wote katika kupunguza vifo vya mama na mtoto. Hivyo huu ni mradi wangu wa moyoni kabisa." Mwisho wa kunukuu. Katika hotuba yake, Rais Samia alieleza kuwa uhuru na demokrasia ni msingi wa amani katika nchi na pia vinasaidia kuchochea maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Wakati anafungua mkutano wa vyama vya siasa na wadau wengine wa demokrasia, Rais Samia alieleza na ninanukuu tena, "Hii ni nchi yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii." Mwisho wa kunukuu. Alisisitiza vyama vya siasa vifanye siasa za kistaarabu, kujenga hoja na kueleza sera mbadala, na sio siasa za chuki, uhasama na zinazokwamisha maendeleo ya wananchi. Rais Samia amekutana na viongozi wa vyama vya siasa na amesisitiza maridhiano na siasa za kujenga hoja. Nayaeleza haya kusudi tuweze kuipima hotuba ya bajeti kama inatembea katika zile sera ambazo Rais Samia kazieleza na zimewapa matumaini wa Tanzania walio wengi. Pamoja na kurudia mara nyingi kumtaja na kumsifu Rais Samia, hotuba ya bajeti haiendelezi msimamo wa rais wa kuboresha mazingira ya kuimarisha sekta binafsi, kuwa na sera zinazotabirika na kuendeleza siasa za maridhiano. Kuna upungufu wa mchakato wa bajeti ambao nimekuwa naueleza mara kwa mara. Miaka ya nyuma, swala la kujadili hotuba ya bajeti ilikuwa ndio hotuba ya mwanzo ya kufungua bunge la bajeti. Na asubuhi waziri wa fedha alikuwa anaeleza hali ya uchumi wa taifa. Baada ya kueleza hali ya uchumi wa taifa, pia kile kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kinasambazwa. Wabunge wanakuwa nacho kile kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, na vitabu vya bajeti wanapewa. Vitabu vya bajeti vina mafungu ya fedha zilizotengwa kwenye kila sekta, kwenye kila wizara. Sasa wakati wa kipindi cha Rais Kikwete utaratibu ulibadilika, ikawa kwamba hotuba ya bajeti inasomwa mwisho baada ya hotuba za sekta zote kuwa zimewasilishwa. Lakini pia hali ya uchumi wa taifa inasomwa asubuhi siku ile ya hotuba ya bajeti. Kwa hiyo wabunge wanapata kitabu cha hali ya uchumi wa taifa siku ambapo bajeti itasomwa. Wameshajadili sekta zote. Sasa zamani, wakati kitabu hiki kinatengenezwa na kinachapwa kwa Kiingereza, Hali ya uchumi wa taifa kilikuwa kinaitwa Economic Survey. Halafu maandishi madogo, background to the budget. Ndugu zangu, hapa pana mambo ya mtandao hapa naona kuna jogoo anawika hapa, sijui simu ya nani hii hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kudhani kwamba labda pana shughuli, mtu anataka kuchinjwa hapa achinjiwe jogoo, kumbe. Kwa hiyo kile kitabu kinasambazwa na kilikuwa ndio kinachotumiwa kuweza kuandaa ile bajeti. Sasa wabunge wanapokuwa nacho wanajua maendeleo ya kila sekta. Kwa hiyo waziri anapotoa hotuba yake ya bajeti, wabunge wanaweza kukipitia kile kitabu cha hali ya uchumi wakajua sekta ya kilimo imeendeleaje, sekta ya viwanda imeendeleaje, bandari zimeendeleaje, utekelezaji wa sera ukoje, hali ya uchumi ikoje. Sasa kitabu hiki hawapewi wabunge mpaka siku ya bajeti. Kama safari hii wamepewa kitabu hicho tarehe 14 mwezi wa 6. Bajeti imeanza kujadiliwa mwezi wa 4. Mwishoni ndio wanapewa kitabu. Kwa hiyo kile kitabu hakikuwasaidia kuweza kutazama zile hotuba za bajeti na maendeleo ya sekta husika zikoje. Kwa hiyo hili ni upungufu ambao unaendelea kujitokeza. Inawezekana kabisa alau kile kitabu cha hali ya uchumi wa taifa kikatolewa wakati hotuba bunge la bajeti linapoanza ili liongoze majadiliano na mjadala. Lakini bunge la CCM ndio hivyo tena. Hili hata hawalalamiki kwamba jamani, mbona hatuna kitabu kinachoeleza hali ya uchumi kiweze kutusaidia kujadili hizi hotuba zinazoendelea kutolewa hivi sasa. Lakini pia ni muhimu kuelewa mfumo wa bajeti yetu kwa muda mrefu. Namna ya kuichambua bajeti, kuna bajeti ya kawaida na bajeti ya maendeleo. Kwa kawaida unahitaji mapato yale yanayokusanywa na serikali alau yakidhi kugharamia matumizi ya kawaida na ibakie ziada utakayoipeleka kwenye bajeti ya maendeleo. Lakini bajeti yetu kwa muda mrefu unakuta kwamba hakuna ziada kwenye bajeti ya kawaida. Kwa mfano, katika hii mwaka huu wa fedha unaoishia Juni 22, mwaka wa fedha 2021/22, bajeti mapato ya serikali yanatarajiwa kuwa kama shilingi za Kitanzania kama bilioni 23, na matumizi ni hayo hayo karibuni bilioni 23, na kisi na ziada inayobakia ni kama shilingi bilioni 23,000 ndio mapato. Ziada inayobakia ni shilingi bilioni 222, sawa na asilimia 1.7 ya bajeti ya maendeleo ya shilingi bilioni 13,118. Kwa hiyo bajeti yetu haiachi ziada ya kupeleka kwenye bajeti ya maendeleo. Katika hali hii ni muhimu sana yale ambayo yanaweza kutekelezwa na sekta binafsi, kwa sababu serikali haina fedha. Bajeti ya maendeleo kimsingi inagharamiwa na mikopo ya ndani na nje na misaada, haigharamiwi na makusanyo ya kodi. Kwa hiyo ni muhimu katika yale mambo ambayo serikali yanaweza kugharamiwa na sekta binafsi, sekta za kibiashara, ni vyema hayo mambo yakaachiwa sekta binafsi. Sasa kwa mfano, serikali inahitaji kununua boti, meli za uvuvi Sasa swala la kuvua ni swala ambalo linaweza kufanywa na sekta binafsi. Wakati huna mapato ya kutosha kushughulikia miundombinu ambayo lazima ijengwe na serikali. Kwa serikali kujiingiza katika mambo yanayoweza kufanywa na sekta binafsi inakuwa kuingiza, unaichukua gharama ambazo kwa kweli kwa hivi sasa hauwezi kuzimudu. Na niliposikia hotuba za Rais Samia nikaona kwamba yeye mwelekeo wake ni kwamba mambo ambayo yanaweza kufanywa na sekta binafsi yaweze kuachiwa sekta binafsi, pawepo kuwa na ushindani, ili serikali ijikite katika mambo muhimu ambayo hayawezi kufanywa na sekta binafsi. Lakini hilo bado halimo ndani ya hotuba ya bajeti na namna ya mwelekeo wa bajeti kama ulivyowasilishwa na waziri wa fedha. Vile vile Rais Samia amezungumzia swala zima la ujenzi wa demokrasia. Lakini ukitazama ile hotuba kwa ujumla ya bajeti, swala zima la ujenzi wa demokrasia, kama kuna mambo ambayo yanahitaji matumizi, kwa mfano ikiwa kama pana mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi, pana mambo ya kibajeti ya kuhusiana na mchakato huo. Kama pana mchakato wa kukamilisha taratibu za kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, pana mambo ya kibajeti yanayohusu masuala hayo, lakini masuala hayo yote hayakuguswa. Na ndiyo maana umuhimu tulipokutana Dodoma kujadili maendeleo ya demokrasia, tulikubaliana kwamba kikosi kazi kikamilishe kuweka mapendekezo katika mwezi mmoja, tuyapitie mapendekezo tuweze kuyawasilisha serikalini, kwa sababu mabadiliko ya kisiasa pia yanahitaji matumizi ya fedha ya kibajeti. Mambo hayo hayakukamilishwa, na ukisikiliza hii hotuba, haya mabadiliko ya ujenzi wa demokrasia hayakuguswa kabisa. Kama yanahitaji matumizi ya fedha, hakuna mwelekeo wowote wa kwamba pana fungu limetengwa kuweza kushughulikia swala zima la ujenzi wa demokrasia. Lakini wale walioisikiliza hotuba ya bajeti, jambo la kwanza, hotuba ya bajeti ilikuwa ndefu sana. Nadhani waziri amezungumza karibuni kwa saa 2 na ushe. Na ukitazama kile kitabu cha bajeti kina kurasa 278. Na kati ya kurasa hizo 278 karibuni kurasa 178 ni hotuba yenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yamezungumzwa ndani ya hotuba ya bajeti. Kwamba kurasa za hotuba ni 169 na kurasa za viambatisho ni 109. Waziri amechukua muda mrefu kueleza mambo ambayo sio kwa kweli ya bajeti wala hayahusiani na bajeti, mambo ya wizara zingine, mambo ambayo ingeweza kuwa katika hotuba ya waziri mkuu. Kwa mfano, alitoa kauli na ninanukuu hotuba yake: tunao uwezo wa kupangua safu nzima ya utumishi wa umma na tukapanga safu mpya ya vijana kwa vijana hawa walioko mitaani. Kwamba waziri anasema kwamba tunaweza tukatoa wafanyakazi wote wa serikali tukaenda mitaani tukapata wafanyakazi mbadala. Sasa hili linamhusu waziri wa fedha eh? Na kwa kweli hivi serikali ambayo inaheshimu taratibu za utumishi wa umma inaweza ikapangua safu yote ya watumishi na ikaenda mitaani kupata watumishi mbadala. Pana kauli nyingi sana, maana mimi mpaka nastajabu huyu bwana vipi amezungumza. Jambo lingine nalokumbuka, Alisema aidha, eneo la Mtanana ambapo huwa tunasumbuka kuweka madaraja pale maji yanapokata barabara, tuweke bwawa kubwa ili bonde lote liwe na outgrowers wa alizeti. Mwisho wa kunukuu. Sasa je, anaeleza mradi wa kuwekwa bwawa Mtanana? Anaeleza kilimo cha kumwagiliaji maji wa alizeti, au limemtoka tu mambo ya kujadili kwenye vijiwe vya kahawa basi kalingiza ndani ya hotuba ya bajeti? Unapata matatizo, na hiyo hotuba itakuja kutafsiriwa Kiingereza. Sasa unapoenda watu wanaichambua kwamba ndio sera za Tanzania. Wakisoma hivi wanamuuliza mama, vipi kweli una waziri wa fedha? Mbona kidogo anavyoyaeleza mambo ni kama vile yuko kwenye kijiwe cha kahawa. Malengo mengine yameelezwa bila kufanyiwa tathmini. Mfano, na nanukuu, kwamba tuna lengo la kuongeza thamani ya mauzo ya mazao nje ya nchi kutoka dola za Marekani bilioni 1.2 hadi zaidi ya dola za Marekani bilioni 5 ifikapo mwaka 2030 ili kuongeza uhimilivu wa deni la taifa. Serikali inakusudia kuongeza mauzo ya mazao ya bustani horticulture kutoka dola za Marekani milioni 750 kwa mwaka hadi dola za Marekani bilioni 2 mwaka 2030. Sasa Watanzania tuna tatizo moja, mambo ya tarakimu yanatupa shida. Kwa hiyo mtu anapozungumza hivi unaona tu ni jambo la kawaida. Lakini ukitazama jedwali lililoko katika hali ya uchumi wa taifa, kitabu ambacho amekieleza na kukigawa ndani ya Bunge, jedwali A katika kitabu cha hali ya uchumi wa taifa 2021 ambacho waziri wa fedha alikizindua asubuhi ya siku ya bajeti, linaonyesha mauzo ya mazao asilia ya kilimo na mboga na maua yamepungua toka dola za Marekani milioni 1206 mwaka 2016 na kufikia dola milioni 1000 mwaka 2021. Ili mauzo ya nje ya sekta ya kilimo yafikie dola bilioni 5 mwaka 2030, inahitajika kila mwaka ukuaji uongezeke kwa asilimia karibuni 20. Kwamba kila mwaka mauzo ya mazao ya kilimo yaongezeke kwa wastani wa karibu asilimia 20. Katika kipindi cha 2016 mpaka 2021 mauzo ya mazao ya kilimo yamepungua. Alafu ghafla unaeleza kwamba yataongezeka kila mwaka kwa wastani wa asilimia 20. Hakuna katika kipindi chochote cha muda mrefu wa miaka mitatu minne mazao ya kilimo yaliongezeka kwa wastani wa asilimia 20. Sasa unapolieleza hili, waziri wa fedha, na una wataalamu ambao wanapaswa kuwa wameisoma na kueleza kwamba haya mambo unayoeleza yanawezekana kutekelezeka, inakuwa kidogo inatia wasiwasi. Na waziri ameeleza kwamba mauzo ya mboga mboga na maua, hii horticulture, nchi za nje ni shilingi dola za Marekani milioni 750. Ukienda kwenye jedwali la hali ya uchumi wa taifa mwaka 2021 inaonyesha kwamba mauzo ya mboga na maua yalikuwa dola milioni 373. Waziri anasema ni dola milioni 750. Lakini yale ambayo yapo Katika eneo husika kwenye kitabu cha serikali ni dola milioni 373, nusu ya fedha ambazo zinasemwa ndizo ambazo zimeeleza kuwa zimekamilisha thamani ya mauzo ya mazao ya biashara yanayotokana na kilimo nchi za nje. Nalo lizungumza katika hotuba ya waziri, mambo mengi yanayozungumzwa ya tarakimu, ukienda kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa haukuti tarakimu hizo zinazoelezwa. Sasa unabaki unajiuliza, hii hotuba hii hivi haikupitiwa na wataalamu katika Wizara ya Fedha kuona kwamba alau zile tarakimu zinaendana na tarakimu zilizomo katika hali ya uchumi wa taifa? Kuna maelezo mengine yanatia tu wasiwasi, hujui anazungumza nini. Kwa mfano, serikali imekusudia kuhakikisha upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya mazao na bidhaa za kilimo kufikia asilimia 100 ifikapo 2030 na kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kupitia kilimo cha umwagiliaji kutoka asilimia 10 hadi asilimia 50. Mafuta ya alizeti yale ni mengi, ni mengi tu yakipangwa pembezoni mwa barabara. Machungwa, mananasi ni mengi tu yakipangwa pembezoni mwa barabara. Ukiweka viwanda vya masaa 24 kwa siku 7 vya kufanya vijana wafanye kazi kwa zamu shifti, viwanda vitawashwa wiki 3 tu. Upungufu wa malighafi ni ajira za vijana tunazozikosa. Sasa viwanda vitawashwa wiki 3. Nani atawekeza kwenye viwanda vitakavyowashwa kwa wiki 3? Unajiuliza, unataka kueleza kitu gani? Kwamba zile hoja kuweza kuzipanga vizuri watu waelewe unaeleza nini. Kaeleza tuna mifugo mingi, akaanza kutaja majina ya ng'ombe. Wasukuma wanawapa ng'ombe zao majina mbalimbali. Kaeleza kama majina matatu manne matano, yafurahisha. Sasa kueleza sera kwamba je, hawa ng'ombe tulionao mifugo mingi tutafanya sera gani ambazo zitahakikisha kwamba hawa ng'ombe wanauzwa na kwa hiyo kuwa malighafi kwenye viwanda vyetu. Hakuna maelezo katika swala hilo. Na kwenye jambo muhimu zaidi kwenye hotuba ya bajeti imeeleza fedha zitakazotumiwa kwenye sekta mbalimbali. Lakini ukienda kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa hizo tarakimu hauzikuti. Kwa mfano, jambo moja ambalo limepigiwa kelele sana na kuonekana kwamba serikali kweli inatia umuhimu kwenye sekta ya kilimo. Waziri alisema kwamba bajeti ya kilimo imeongezwa kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi bilioni 954. Hili ni ongezeko la zaidi ya mara 3. Lakini ukienda kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa, jedwali namba 23, mgawanyo wa matumizi ya serikali, linaonyesha kuwa bajeti imeongezeka toka shilingi bilioni 568 mwaka jana na kuwa shilingi bilioni 651 mwaka huu wa bajeti. Sasa yale ambayo yameelezwa tumetokea 294 kwenda 954. Ukienda kutazama kitabu cha hali ya uchumi wa taifa unakuta kwamba ongezeko sio hilo ambalo limetajwa kwenye hotuba ya bajeti. Yaani mchana mchana tu waziri wa fedha anatufungia ngulai.
Unafahamu Tabora sisi tunafanya mambo ya kuuza tumbaku. Sasa ukitaka kupata kilo nyingi zaidi, unaweza ukaweka jiwe ndani ya belo kusudi kilo ziongezeke. Sasa ndio hiyo hotuba ya bajeti. Kuna ngulai nyingi sana ndani ya hotuba ya bajeti. Vile vile kwenye bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ukitazama tarakimu zilizotajwa kwenye bajeti, ukaenda kwenye vitabu vya bajeti, unakuta kuna tofauti. Kwa hiyo napata wasiwasi kwamba hizi bajeti kabla ya kuzipeleka kule inahitaji zipitiwe kuhakikisha kwamba hizo tarakimu mnazozizungumza na tarakimu mlizonazo kwenye kitabu cha hali ya uchumi wa taifa na zilizopo kwenye voti za bajeti, kwenye vitabu vya bajeti, vitu vinavyofanana. Sasa hii itakapotafsiriwa Kiingereza, wengine wataiona, watajua huku kuna matatizo ya msingi kwenye Wizara ya Fedha. Kuna mkakati wa kilimo ambao ulielezwa na waziri wa kilimo na pia umeelezwa na waziri wa fedha kwamba wataanzisha taratibu za block farming na kilimo cha umwagiliaji. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba utaratibu huu haujafanyiwa majaribio. Imeelezwa tu tutaanzisha block farming kwa wingi na tutaanzisha taratibu za umwagiliaji kwa wingi. Bado hatujafanya majaribio kuona ni utaratibu gani ambao utautumika katika hizi block farming. Na halafu hatujifunzi katika historia ya sera zetu. Kwenye mpango wa maendeleo ya miaka mitano, mpango wa kwanza wa mwaka 1964-69 ulikuwa na skimu za kuanzisha makazi mapya ambapo vijana watakwenda waweze kuwa na kilimo cha kisasa. Utaratibu huo unafanana sana na hii block farming iliyoelezwa kwenye bajeti. Lakini utekelezaji wa mpango ule miaka hiyo ulifeli na serikali ikaacha kuendelea kuutekeleza. Sasa unapohitaji kutekeleza mpango ni vizuri kufanya majaribio. Unafanya majaribio kidogo, unaona changamoto zake, na kama pana mafanikio ndipo unapokuza kufanya uwe mkubwa zaidi. Usikurupuke tu. Na kuna sera nyingi na mipango mingi katika bajeti hii ni mipango ya kukurupuka. Waziri kaeleza kwamba tutachukua eneo hili la Kongwa, ranchi ya Kongwa, tufanye mashamba ya alizeti. Fanya utaratibu kwanza, fanya majaribio. Baada ya kufanya majaribio, ukiona kwamba mpango huu unaelekea vizuri, basi unaenda kuukamilisha. Sasa pamoja na maelezo yote haya ya namna sera hizi zitaleta ukuaji wa uchumi, unapotazama malengo ya bajeti kuhusu ukuaji wa uchumi, unastaajabu kwamba malengo yenyewe hayaonyeshi kwamba ukuaji huu wa uchumi utakuwa kwa kasi kubwa, kwamba shabaha za uchumi wa jumla katika kipindi cha mwaka 2022-23 ni ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 4.7 mwaka 2022 na asilimia 5.3 mwaka 2023. Sasa unajiuliza hapo kwamba kwa hiyo wastani miaka hiyo miwili ukuaji wa uchumi wa asilimia 5. Lengo la mpango wa maendeleo, mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano ni kwamba ukuaji wa uchumi uwe asilimia 8 kila mwaka. Na waziri unapomsikia anapoeleza hizi sera za namna uuzaji wa mazao nchi za nje utakavyoongezeka, ungetegemea kwamba basi kama ni hivyo na pia ukuaji wa uchumi utakuwa wa juu. Wastani wa ukuaji wa uchumi mwaka 2016 mpaka 2019 ulikuwa kama asilimia 7.
Miaka miwili ijayo ukuaji wa uchumi utakuwa 5%, chini ya ukuaji wa miaka hiyo mitatu minne, na chini ya ukuaji ambao umeelezwa ndani ya mpango wa tatu wa miaka mitano. Sasa kwa nini huku kidogo wamekuwa waangalifu? Sababu serikali ina mkopo wa shirika la fedha la kimataifa, kwamba pana mkopo wa dola za Kimarekani bilioni 1.07 toka shirika la fedha la kimataifa IMF. Sasa mnapofanya mikopo hiyo, wale mnakaa na wale wataalam, lazima muweze kuweka taratibu za ukuaji wa uchumi unategemewa kuwa kiasi gani. Kwa hiyo hapo tena imebidi wafuate yale ambayo yameonyeshwa na shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo ukuaji wa uchumi, malengo ya ukuaji wa uchumi yanayoelezwa ndani ya hotuba ya bajeti hayafanani na maelezo ambayo anayotoa waziri kwamba kuna mipango itakayokuza uchumi kwa kasi ya juu zaidi. Ukuaji wake ni mdogo kwa sababu haya yamefanyika mazungumzo na wataalamu wa IMF. Kwa hiyo huu ndio ukuaji ambao uliokubaliwa kwamba Tanzania inaelekea kuweza kuwa na ukuaji wa uchumi wa namna hiyo. Sasa tatizo lake ni lipi hapa? Unapokuwa na mikopo hii, pana hii extended credit facility, serikali itaandika, itakubaliana na shirika la fedha sera ambazo zitakazotekelezwa. Kwa hiyo huwa pana barua inaandikwa, na wakati mwingine barua ile wanaoidraft ni wale wataalamu wa IMF, ndio wanaandika rasimu ya barua yenyewe hiyo. Halafu nyie mnakuja kukubali, mnaweka saini. Sasa sera ambazo zitakazotekelezwa zitakuwa katika hiyo huwa inaitwa letter of intent. Bado haijaandaliwa. Nimetazama tovuti ya IMF bado hawajaiandaa hiyo. Kwa hiyo huko ndio kutakokuwa na sera ambazo serikali itazitekeleza katika bajeti hii, na sera hizo waziri hakuzijadili kwenye hotuba yake ya bajeti. Sasa panakuwa na wasiwasi hapa, na ndio maana naona kwamba ni bora serikali karejea kwenye utaratibu uliokuwa unafanyika siku za nyuma, ambapo panakuwa na mkutano wa wadau wanajadili sera za serikali, wadau wa ndani pamoja na washirika wa maendeleo. Tunajadili sera za ndani, tunapata kwamba kujua serikali ina mwelekeo gani, kuliko huu utaratibu mtu anakuja tu anaeleza mambo ambayo hayatekelezeki, lakini akienda kukutana na jamaa wa shirika la fedha wanakubaliana na wale wanavyoona inapaswa kuwa. Sasa hili linatupa matatizo. Kwa hiyo ni bora serikali kawaitisha wadau wakatoa michango yao wakajadili sera kabla ya kwenda katika masuala ya bajeti. Kwa hiyo mnakuwa alau mnajua ni mambo gani yanaweza kutekelezwa na yanatekelezeka. Alafu tuna matatizo, mfumuko wa bei. Watanzania wote wanalalamika mfumuko wa bei, gharama za maisha zimekuwa kubwa, lakini taarifa ya serikali inaeleza kwamba mfumuko wa bei ni asilimia ngapi? 4%. Maana yake nini? Mwezi wa Mei kwamba ni 4% ukilinganisha na Mei ya 2021. Maana yake nini? Kama ulikuwa na matumizi ya vitu ulivyoweza kununua kwa shilingi 100,000 Mei 2021, Mei 2022 vitu ulivyoweza kununua kwa shilingi 100,000 mwaka jana, utanunua vitu hivyo kwa shilingi 104,000. Imeongezeka, lakini sio kuongezeka sana. Lakini watu, kila mtu ukimuuliza hali ya maisha, gharama ya maisha imekuwa kubwa, na hususan kwenye vyakula, gharama ya vyakula imepanda. Lakini tarakimu za serikali zinaeleza kwamba gharama za maisha hazijapanda kiasi hicho, kwamba mfumuko wa bei Marekani ni wa juu zaidi, nchi za Ulaya ni wa juu zaidi kuliko mfumuko wa bei wa Tanzania. Sasa hili linakuwa kwa kweli linaleta matatizo. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikapitia upya maandalizi ya tarakimu hizi za mfumuko wa bei, kwamba ule mfumuko wa bei mnaotangaza basi uwe na uhalisia ambao wananchi ambao wanaishi mitaani wanajua kwamba kweli kama hakuna mfumuko wa bei, wanasema kweli hakuna mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei, gharama za maisha za juu mno, lakini tunaelezwa kwamba mfumuko wa bei ni wa chini. Lakini hata kwenye hotuba kuna maeneo anazungumza kwamba hizi gharama za maisha tuweze kuwasaidia wananchi kupunguza gharama za maisha. Ni kama hata na yeye pia haamini hizi taarifa za kwamba mfumuko wa bei ni 4% tu nchini Tanzania. Halafu kuna sekta ya elimu, tunaelezwa kwamba malipo ya elimu yatakuwa kwamba sasa elimu ni bure toka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini uhalisia ni kwamba ile inayoitwa ada ni sehemu ndogo tu ya gharama ya kumgharamia mtoto akienda kidato cha tano au akiwa kidato cha nne au hata akiwa darasa la saba. Kwa mtoto wa kidato cha tano ile inayoitwa ada ni chini ya 10% ya gharama zote ambazo mzazi anapaswa kumgharamia mtoto. Sasa usiwadanganye watu kusema kwamba elimu ni bure. Unaweza kusema kwamba tumewafanyia msaada kidogo, kile tunachokiita ada msikilipe, alau msaada tunautoa, lakini usiseme na ukatangaza ikawa inapigwa makofi kwamba elimu Tanzania ni bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Halafu sera za kodi, waziri amezungumzia kwamba hata hivi vitambulisho vya taifa, watu wapate vitambulisho vya NIDA viunganishwe na namba ya kulipa kodi, uwe unatumiwa makadirio ya kulipa kodi kwa sababu una kitambulisho chako cha taifa. Utaratibu wa kupata vitambulisho vya taifa ulianza mwaka 2012, zaidi ya miaka 10. Mpaka hivi sasa si Watanzania wote wamepata vitambulisho vya taifa. Usivihusishe vitambulisho vya taifa na kodi kwa hivi sasa, wakati ambapo watu hawajapata hivyo vitambulisho. Mwishoni itakuwa tena watu hata vitambulisho hawaendi tena kujisajili, kwamba mtu atatafsiri kwamba kwenda kujisajili kupata kitambulisho ni kwenda kujisajili kupata TIN number, kitambulisho cha kulipia kodi, na kwamba utakuwa unatumiwa tu, na hamna hapa utaratibu wa kuweza kufanya makisio. Anasema kwamba miamala yote itakuwa ukienda kununua soda, huo muamala wa kununua soda utapelekwa kwenye namba yako ya kulipia kodi, kusudi waweze kujua namna ya kukadiria kodi. Ninavyoona hapa, waziri wa fedha Kinyemela anaanzisha ile kodi ya kichwa, anairejesha kodi ya kichwa kinyemela, kodi ambayo haina tathmini ya uwezo wa kuilipa. Kodi inapaswa kuwa na tathmini. Hili litatuletea matatizo. Waliondoe kabla ya watu kuanza kwenda mitaani kulipinga jambo hili. Kurejesha kodi ya kichwa kinyemela haifai. Ni vyema serikali ikajikita kukamilisha hili zoezi, na hivi vitambulisho vya taifa pamoja na teknolojia hii ya mitandao ya electronic vinaweza kutumiwa kama nyenzo ya maendeleo.
Nyenzo ya watu kupewa huduma mbalimbali, nyenzo ya mtu kuweza kwenda kukopa, nyenzo ya serikali kutoa misaada ya kifedha moja kwa moja kwa wahusika. Kwa hiyo hili likamilishwe, lakini usiliunganishe na masuala ya kodi, hasa wakati huu ambapo zoezi lenyewe bado halijakamilishwa, watu wakaacha kujisajili na kupata vitambulisho vya taifa. Na mfumo wa kodi pia hautabiriki. Kuna kodi mwaka jana waziri alisema kwamba tunahitaji matumizi ya simu janja uongezeke, tunafuta kodi kwenye simu janja. Mwaka wanasema ufutaji wa kodi kwenye simu janja haujapunguza bei ya kodi, bei ya simu. Kwa hiyo tunarejesha kodi ya simu janja. Mwaka jana kaifuta kusudi simu janja zisambae, mwaka huu kairejesha. Serikali pia inaeleza kwamba gharama hizi tozo za petroli zinaongeza gharama za mafuta, ziondolewe, zipunguzwe. Lakini waziri tena anaianzisha tozo nyingine ya shilingi 20 kwenye kila lita ya mafuta. Sasa unajua, ndio hizo sera hazitabiriki. Hotuba ina maelezo marefu ya ama kupunguza tozo za ushuru wa forodha au kuongeza ili kulinda viwanda vya ndani, lakini sera zenyewe ni za mwaka mmoja. Sasa mwekezaji gani utakayemvutia kwa sera unasema kwamba tunapunguza tozo au tunaweka ushuru ili kuvilinda viwanda vya ndani na kuhamasisha uwekezaji, lakini ushuru huo tunaupunguza kwa mwaka mmoja au tunauongeza kwa mwaka mmoja. Uwekezaji unahitaji utabirikaji wa sera wa muda mrefu. Unajua kwamba ukiwekeza hapa hautapata ushindani wa bidhaa kutoka nje kwa muda wa kutosha. Lakini kuweka hizi sera za mwaka mmoja, kila mwaka mna badilisha badilisha sera, zinakuwa sera ambazo hazitabiriki. Kwa hiyo tunaishauri serikali ifanye utafiti wa kina wa sera za kodi zilizo rafiki za maendeleo, zilizo rafiki na kukuza maendeleo ya uchumi na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa ujumla, kwa kweli nimeisikiliza ile hotuba, nikapitia kitabu cha hotuba ya bajeti, ni kirefu, si rahisi kukisoma, lakini nimelazimika nikisome. Hakieleweki ukijaribu kuelewa hata nani hizi hesabu za kukua kitu, inaonekana waziri wa fedha sijui na wataalamu wake wote inakuwa ni matatizo. Alimuradi imenipa wakati mgumu, kwa sababu ndugu zangu, serikali iliyoko madarakani, serikali hiyo moja, ikifanya vizuri wote tunaneemeka. Siyazungumzia haya kisiasa, kusema unakosoa tu kisiasa, hapana. Wanapofanikisha basi sote tunaneemeka, na sisi wengine tumevutiwa kwamba labda Rais Samia anaweza akajenga uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Lakini kwa hotuba hizi za bajeti na sera za kulipuka na uchambuzi usiokuwa wa kina, sioni kama tunaelekea huko. Waziri alikuwa akizungumza mambo ya Yanga na Simba, ndio namuona kwamba kweli hapo anaweza akawasilisha mada. Lakini ikiwa uchambuzi wa maswala ya sera inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo tunahitaji Kwa bajeti zinazokuja, kwanza pawepo na mikutano ya kuweza kujadili hizi sera. Tuwe na sera zinazotabirika, sera zinazotekelezeka. Tutumie kipindi hiki kuweza kweli kujenga misingi ya kukuza uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Mambo ni mengi ya kuzungumza, lakini haya nilihitaji waandishi wa habari muweze kuwaeleza Watanzania. Bajeti ya 2022/23 ina mapungufu mengi sana, haikidhi malengo ya kukuza uchumi unaoongeza ajira. Asanteni sana.
Wa Tanzania. Watanzania wenzangu, nimewaleteeni bidhaa kutoka katika nchi ya Uturuki na bidhaa hii ni Honeymoon. Honeymoon ni asali ya kifalme kutoka katika nchi ya Uturuki. Kazi kubwa ya asali hii ni kuamsha hisia na kuleta hamu na ladha ya tendo la ndoa, lakini pia vile vile inawezekana kwa wanamume ambao wanawahi kumaliza katika tendo la ndoa, itakuchelewesha katika tendo la ndoa, lakini vile vile itakufanya uweze kurudia mara kwa mara tendo la ndoa. Na hii iwe umzee, uwe una sukari, uwe una pressure, utabaki na sukari yako, utabaki na presha yako, utabaki na uzee wako, kwa sababu ng'ombe hazeeki maini. Asali hii itakwenda kukurudishia heshima, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kukutibia maradhi mbalimbali ikiwemo mingurumo ya tumbo, gesi, matatizo ya upataji wa choo, kutoa gesi tumboni, lakini pia vile vile asali hii itakwenda kutibia maradhi ya mgongo na kiuno ambayo hayatokani na accident ya aina yoyote katika mwili wako, ni maumivu tu yanajitokeza yenyewe. Lakini pia vile vile asali hii itakwenda kubalance mfumo wa upumuaji kwa mtu mwenye maradhi ya pressure. Itakwenda kukutibia pia vile vile kuibalance sukari yako kwa mtu anayesumbuliwa na maradhi ya sukari, na utajikuta unaweza kulidiriki tendo la ndoa bila tatizo la aina yoyote. Njoo tukupatie asali hii popote ulipo, tutakutumia asali hii ndani na nje ya Tanzania. Kwa jinsi ya kuipata asali hii, wasiliana nasi kupitia namba za simu. Wasiliana nami kupitia namba za simu 0752 005665, na namba hii unaweza pia kucheck katika status zetu, utakuwa promotion zaidi ya hii asali yetu. Lakini pia vile vile unaweza kunitafuta kwa namba ya Tigo 0652 005665. Popote ulipo tutakutumia asali hii kwa bei nafuu. Karibu sana uweze kujipatia bidhaa yetu kutoka katika nchi ya Uturuki.